Kiukweli mke wangu, mimi lawama zako nimechoka. Kwa sababu wewe kila siku unanilalamikia mimi tu, mimi tu. Kwa nini lakini? We huwezi ukaniambia mimi nikupe talaka kwa sababu ya maneno ya umbea. Mimi kweli nilikuwa nimelala msibani. Kweli kabisa mke wangu nakuambia hilo, niamini, nielewe.
Talaka utanipa kwa sababu gani? Wewe mambo unaonifanyia lazima talaka nikuombe ili nikufundishe kwa unayofanya mimi siyapendi, na utaniacha mbali mbali.
Sasa usifanye hivyo mke wangu, kwa sababu binadamu sisi wanasema tusisikilize maneno ya kuambiwa.
Hapana.
Huyo ni mumbea tu. Mimi kweli nimelala msibani. Si rafiki yangu yule kwacho amefiwa. Amefiwa yule. Hii. Na mimi mwenyewe ndio nilikuwa pale msibani na naokota vikombe, naokota vijiko pale na kuosha makaburi na majani. Ndio kazi yangu ilikuwa imeniweka mimi pale.
Kwa hiyo pale watu wote walikuwa hawapo kufanya kazi yao, ukafanya kazi wewe. Kwa kuwa wewe nani kwa hiyo msiba?
Hey, sasa nanili kwachu si nanili.
Kwa hiyo msiba mzima ukaonekana wewe tu, hakuna watu wengine wa kufanya kazi yao, ufanye wewe tu peke yako.
Sasa walikuwepo.
Alafu kitu kingine, wewe uliniongopea mimi unakwenda Mbande. Juzi umeniaga hapa nakwenda Mbande. Kumbe umekwenda kufanya mambo yako, hakuna cha rafiki yako, hakuna cha nini. Kumbe umeenda kufanya mambo yako Mbande huko. Sasa baba, kwa taarifa yako, mimi mambo yote unayofanya wewe usije ukafanya na majeshi kila upande.
Haya.
Sijui utaenda kuyafanya wapi mambo mso ya hili mimi sijue. Kumbe unanidanganya ndio kufanya mambo yako. Sasa leo nakudai talaka ili uone uchungu wake. Unavyoumia wewe na mimi naumia hivyo. Sana kuonyesha na mimi kama ndoa inauma, nakudai talaka uniache.
Ukifanya hivyo mke wangu unakuwa unanionea na unanita.
Utajua mwenyewe.
Sasa mimi nitaenda wapi? Nitaishije mke wangu na wewe ndio unaniweka mjini?
Kwa mimi maneno hayo ndio siyataki. Kwani mimi ningekosa kuzaliwa mimi kwanza bila mimi ulikuwa unaishije mwanzo kabla hujakutana na mimi?
Lakini Mungu mwenyewe alisema mkiwapata mwenzio ndo mnaishi naye vizuri.
Hapana.
Lakini mke wangu mimi sikudanganyi, wewe unajua ninapokupenda kutoka kwenye hati kwenda kwenye moyo.
Kila mtu ajue ustaarabu wake.
Mwe. Hapo unakuwa unautesa moyo wangu. Unaunyasa nyasa moyo wangu. Mapigo ya mbio yanaenda moyo.
Kumbe
Mimi kweli mama Kihangaiko, hujui mama Kihangaiko, nikwambie kitu mke wangu. Usisikilize maneno ya umbea. Mimi wewe nakupenda kutoka kwenye from moyo.
wewe ungekuwa unanipenda mimi usingekuwa, kwa sababu unaniaga hapa kama jana umeaga unakwenda kwenye msiba. Kumbe kwenye msiba ukuwa unanidanganya mimi.
Mimi siwezi kukudanganya na kuleta maneno ni mumbea.
Sasa kama wewe unataka ili usinidanganye mimi, ili moyo wako usichomoke kutoka huku kwenda huku, unipe talaka kwanza ili ujirekebishe. Ukishajirekebisha utarudi tena.
Anatusingizia mimi mke wangu ninapokupenda wewe. Kula siri, sinywi, silali. Chochote mimi sifanyi kwa ajili yako mke wangu.
Sasa mimi sijakataa kama unipendi, unanipenda sana, lakini sasa unanisaliti.
Zuzu, we mama nyukilia we nyuki.
Umesikia? Umemsikia huyo?
We mama
Huyo mtu anaimba huko, umemsikia? Huyo anaitwa Kiwewe huyo. Huyo ndo ananiletea mambo yote haya.
nyukilia.
Huyo anayeimba ndio nanili mwenyewe.
Ndo Kiwewe anakuja huyo.
Zuzu, we mama nyukilia we.
Sasa hapo mke wangu. Hapo sasa. Basi sasa ngoja mimi ni nanili, ni expressure alafu ni microphone.
Zuzu, we mama nyukilia we.
Wewe nenda kajificha utamwona tu. Wewe utakuja, wewe nenda kajificha. Alafu usikilize anachoongea.
Tafuta watalii
Kuwa makini.
Hakikisha maneno yote unayasubscribe.
Hamna shida.
Sawa?
Tanzania, Tanzania
Hakuna shida, kwani wewe mna wasiwasi naye?
Hakikisha mke wangu tuna muda kweli vizuri.
nakupenda kwa moyo wote.
Sawa? Kama snake shadow.
Zuzu, we mama nyukilia. Tanzania, Tanzania, nchi yangu naipenda.
Wacha wewe.
Kutazama maajabu, utamkuta twiga, tembo na ngorongoro, chui. Ah, naona mama Kihangaiko, naona umejiachia, utazari umemwagiwa upupu.
Nipo nimejaa tele, sina neno. Kabisa sina neno. Yaani nimetulia sina neno.
Niambie, niambie.
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Ah.
Na utaka ule umbea wa jiji ule.
Babu Jinga tulia, mali zako zinaliwa. Babu Jinga tulia, mali zako zinaliwa.
Unamaanisha nini kuongea maneno?
Wanazikangatua nga ngwa.
Nipe umbea wa jiji.
Ah, umbea jiji upo.
Leo kimejiri nini huko mjini huko?
Ha! Yaani jiji hili linakosaga umbea. Jiji hili bwana. Yaani hili jiji lipo kwenye Instagram.
Maisha ya watu maarufu wote wa mitaani ninayo.
Au sio?
Mimi ndo cha umbea.
Maisha ya kina Konde Boy yote unayo wewe. Maisha yote ya Konde Gang yote kwa mikononi mwako.
Wataongea nini?
Wataongea nini mbele yako wewe?
Mimi ndo mwenyewe.
Au sio?
Aya, mimi ndo kibarua posta.
Wa Konde Boy, wa Konde Boy.
Ya. Hapa mjini kwetu ananielewa, mimi ni mtaalamu.
Au sio?
Yaani neno ukilikosa njoo kwangu.
Aya. Hey.
Yaani mimi ni noma.
Au sio?
Ah, ndo kiwewe uji mwenyewe.
Piga kelele kwa kiwewe yake.
Wewe.
Weza. Wewe. Hebu lete story kwanza. Nipe yaliyojiri huko mjini. Lete mambo.
Taarifa ya habari ya leo ni mpya, new brand.
Lete habari, lete mambo, lete mambo.
Yaani sijui, yaani wewe unaishi dunia ngapi?
Hii dunia tunaoishi wote.
Basi umeliwa karagabao.
Sasa tunataka uniambie vipi sasa, mbona unachelewesha chelewesha mambo eh?
Ah, sasa sio vipi? Sasa sio vipi?
Eh.
Vipi bila vipi inakuwa vipi? Si VIP. Lete mambo tuweke mambo. Lete mambo tuweke mambo yani. Lete kitu tuweke kitu. Si unajua tena hapa mjini hapa tu tunaishi kwa ajili ya nanio. Wewe mwenyewe unajua.
Lete mambo, lete mambo. Mimi sinajuaga. Penya uzia tia rupia.
Penye uzia tia rupia.
Eh.
Mtu kimwana anaongea ongea sana, mtulize na hela.
Ndo maana yake.
Nikwambie mama Kihangaiko, unaliwa. Mume wako.
Amefanyaje mume wangu?
Mume wako hatari ese. Utaletewa magonjwa hapa nyumbani. Utakufa kabla siku si zako.
Kama kawaida yake.
Hivyo hivyo baya hapa inaitwaje hii?
Wapi tena?
Hii hapa hii.
Eh.
Inaitwaje hii?
Iko wapi?
Hapa katikati hapa.
Eh.
Ah. Jamani inaitwaje?
Nyaromi.
Nyaromi.
Ehe, imefanyaje Nyaromi?
Bwana, nimemkuta mumeo. Mumeo.
Mume wangu mimi huyo mboli mboli.
Mboli mboli.
Ehe.
Ana bonge la bwana.
Ah, bwana tena.
Eti bwana, ana bonge la mwanamke. Mwanamke yani kifua hakijulikani, tumbo halijulikani, kiuno hakijulikani, miguu na tumbo vimekaa sehemu moja.
Mwanamume ana arabata yule.
Yaani mwanamke sijui anakunywa bia sana, yani ana kitambi yule mwanamke. Yaani kitambi chake alafu kimekaa kimeotea kifuani.
Yaani mwanamume ana arabata huyu.
Yaani sasa angalia kwenye mamkuli hapa.
Eh.
Mimi nimekaa pembeni tunamchora muda huu mwanaume wako yupo pale. Wameagizia kuku wa kupaa wale.
Wa kupaka.
Wa kupaka. Yaani bonge la kuku. Kuku hajatoa hata utumbo, hajamtoa hata utumbo. Yaani pale anabusu mume wako, anabusu ule mwanamke tena anamuogopea.
Sasa
Mimi nasikia, oh, mimi sijaoa, sina mwanaume, sina mwanamke nyumbani, naishi mwenyewe tu bachela. Yaani hapa hata nikifa leo, kwanza historia yangu ya marehemu itakuwa fupi. Alizaliwa, alizurura, akafa. Mbona
subiri kwanza, hivi mwanamume ananitafuta nini mimi?
anakutafuta uufe.
Atakufa yeye, mimi ataniacha hapa hapa.
Yaani yule mwanamke haeleweki, miguu imekutana na tumbo.
Sasa kabla hayo mambo kabla hajaondoka mimi nataka tuende unipeleke.
Sikupeleki. Saizi washaingia roji. Nimewacha ndo wanaingia chumbani. He? Mume wako akirudi hapa kanyonywa damu zote, damu wana, atabaki na damu moja. Muda huu nimewacha. Mimi nilikaa pembeni na mesangu nawasikiliza tu. Oh baby, mimi sina mwanamke nyumbani, sijaoa, sina nini na nini. Anakukana. Mama Kihangaiko unakana na mmeo. Anasema hana mwanamke. Is not fair. Is not Richmond.
Hatari.
Wewe upo alafu anakukana. Mmeo anakula madikodiko.
Yaani wanaume wa dawa.
Wewe unashindia kisavu.
Hatari sana.
Wewe unashindia kisavu, mmeo kula anakula vyuku.
Ah?
Nakwambia mama Kihangaiko. Yaani sasa hivi ninavyokuambia hivi, nimemwacha hapo anaelekea roji ndani, nyumba za wageni. Jiangalie mmeo atakuletea magonjwa. Yule mwanamke sio. Mwanamke ana vinyoreo vimekaa vimechomoza kama stili wire, vinyoreo vya mguu. Atachana neti.
Atajua mwenyewe.
Huyu alikosa kula mbili tu apite kwenye ubunge. Yaani huyu kwa nini walimchakachua? Yaani ulikuwa unapita kwenye ubunge rafiki yangu. Hey, yani maendeleo hapa yalikuwa yanaletwa tu vizuri jamani. Yaani haya mambo sishangae kwa sababu Ulaya Trump ametolewa, Biden amepita.
Umesikia mume wangu?
Biden ndio rais wa Marekani.
Mimi nilikwambia kila siku. Huyu ndo yule ananiletea mambo yako yote unayofanya kwa mtaani ndo huyu.
Mambo meusi.
Huyu.
Na?
Kiwewe. Mimi nilikuwa gazeti.
Eh?
Gesiti?
Wewe si ndio unaleta maneno haya, mimi niko najua kama ukaniambia.
Ah, wapi?
Wewe umenikuta gesi mimi wewe?
Nimemwambiaje kwenye kura za maoni kwa nini walikuangusha?
We, usinifanye payoyo. Nimekusikia A to Z to R to Q. Nimekusikia.
Nini?
Wewe unasema mimi umenikuta gesiti. Umenikuta mimi naelekea nani? Nyaromo.
Ah, wewe si ndio ulikuwa unachimba pale visima?
Sasa mume wangu, wewe umeamini kama huyu ndo ananiletea stori zote?
Wewe kwa chimba visima.
Na ndio maana nakwambia mke wangu usisikilize maneno ya kuambiwa. Ukisikiliza maneno ya kuambiwa ndio atakuwa kama yale aliyomkuta yule bwana teja. Unaona sasa? Huyu bwana anakuletea maneno ya umbea. Ulitaka nikuoe wewe? Nikuoe wewe? Basi mke wangu ni muoe huyu, wewe mke wa pili.
Kwani ile story sio huyu?
Wewe wa kwanza, huyu wa pili.
Ile story kwani ndo huyu? Sio huyu.
Sasa sikiliza nikwambie bwana wewe.
Huyu kwani wa Gesiti?
Sikiliza kwanza.
Huyu sio wa Gesiti.
Wewe hapa nataka niongee nawe kiwewe.
Ndio.
Kwa sababu wewe bwana, wewe yani sijui nisemeje. Unajua mume wangu kaniambia maneno huyu, unajua mambo yote ananiletea.
Kula mbili tu alikosa huyu. Huyu alikuwa anapita ubunge, wamemwangusha wananchi.
Sikiliza nikwambie, hakuna cha ubunge hapa, hakuna cha.
Wewe, wewe kiwewe. Hey.
Sikiliza nikwambie bwana Mboni.
Eh.
Huyu bwana huyu ndio kila siku anafanya kazi kuniletea maneno yako wewe.
Sogea kwanza huko. Maana huyu sasa atakuwa mke wa kwanza, mke wa pili huyu hapa.
Nani?
Wewe hapo utakuwa mke wa pili. Na ukitoka hapo kanipikia ugali na maharage.
Kwa nini?
Hey, si na wewe unaleta umbea.
Kwa nini? Ah.
Mwanaume anayeongea umbea sinatakiwa kuolewa.
Mimi sileta umbea, nimeleta Uzanzibari.
Umeleta umbea, kwanza usinikumbatie.
Ah, kumbe nimekushika. Samahani.
Wewe unataka kunigombanisha mimi na mume. Hivi unajua mimi na mwanaume tumetoka wapi? Huyu yeye katika wanafiki huyu ndio mshika bendera.
Hey. Nani?
Ulifikiri mume wangu ataniacha? Kwa taarifa yake huyu hapa aniachi na siachiki kwake.
Tunashangaa. Nyie mwachani, nyie mnapendana milele.
Mimi nimemweka hapa.
Ah, umemloga.
Eh.
Sikumloga nini wala sikumchawia.
Kumbe au mahaba yako.
Kanipenda tu kwa tabia zangu.
Tabia zako njema.
Ndio maana yake. Sasa nakushangaa mwanaume mzima
Bwana
Sasa
unakosa kazi, unakuja kuichimba ndoa yangu, utasema labda wewe Israeli mtoa roho za watu. Sasa utajitoa roho yako.
ndio. Wewe kuniambia mimi hapa siendi msibani, sijakwenda kwenye msiba. Mara nilikwenda mbanda kwa mwanamke kulala.
alikuwa
Wewe hapo kibongo unataka kunifunjia ndoa yangu. Mke wangu anaomba talaka kwa sababu yako. Kama ukajua tutaachana.
Sikiliza niwaambie. Mimi nimewambiaje?
Wewe una cha kuongea hapa. Tumekuweka kati ili tukuonyeshe kusema kama sisi ndio wameanza watu na watu wameshindwa kuvunja ndoa hii. Utaweza wewe? Na ili pama lako ili kama malibolo kwa taarifa yako sasa.
Kwanza
Ninapokuambia mimi mume wangu aniachi na siachiki.
mke wangu huyu ni mumbea.
Huyo mbea kwa na huyu nakwambia ndo mnafiki mwenyewe. Yaani huyu, yaani huyu katika watu wanaume washenzi duniani, huyu ndo anaongoza.
Sasa mke wangu, wale wanawake wa Abusa wale wa Mbeya wanasemaga kantangase. Wewe hebu useme na wewe sema kantangase, alafu macho unafanya hivi juu, kantangase, sema kantangase.
Wapi?
Hey.
Kumtangaza wapi?
Wewe unakuja kutangaza maneno hapa, unakuja kutangaza.
Ah, kwenye nini yani? Nimtangaze kwenye nini?
Yani inamaanisha yani wewe hapo.
Wewe mbea.
Yani wewe mumbea wewe.
Mimi sio mbea.
Sema kantangaze.
Yaani sehemu gani?
Yani inamaanisha
Wewe kwa nini maneno ya umbea unapeleka kwa sehemu gani?
Yaani sehemu gani ya mwili wangu nikatangaza?
fanya hivi kidole, unafanya hivi vidole vyako unasema kantangaze.
Yaani kwanza yaani huyu.
Haya, sema hapo.
Wewe si inatosha umeshasema?
Hai, hey.
Hai.
Sikiliza nikwambie kitu.
Mwe.
Wewe
We dada unachamba kama Dida.
Dida.
Anatamba kama dida.
Yaani mimi ninacheka kama tena kwa taarifa yako nini Dida?
Hey.
Hata Gea mwenyewe anaujua muziki. Huyo Gea Habibu anaujua muziki.
Ayo.
Ndio.
Tena sio Gea Habibu peke yake, Mariam Migomba pia anaujua muziki wangu.
Ndio, Ishamashausi.
Upo. Wote hao wanajua.
Hey, wanachamba, wanachamba.
We mama wa taarabu au?
Mimi? Mimi mdau tu. Lakini huyo Dida mwenyewe ananijua mimi nani?
Mbona
Huyo Gea Habibu ananijua mimi nani? Mariam Migomba ananijua mimi nani? Yaani hapa hivi trailer tu picha kamili linakuja.
Tena tunamchamba bila majani.
Mshenzi nini? Wewe unakuja kunichimba tena kunichimba ndoa yangu, unajua tulikotoka bila bwana tumetoka wapi?
Bila majani.
Sijui.
Nilikupatia na mboga, nimeona umemupa huyu bwana hela yetu.
Mimi ananipaga kwa ajili ya umbea hela.
Unajua nikwambie kitu? Huyu akija hapa anakuja kuniongopea. Yeye anakuja analeta maneno. Ili nijue mnajua si mnafiki, njia ya mwongo si fupi tu.
Ndio.
Ndio.
Na mimi nachukua hela kwa makusudi nampa.
Ndio.
Kwa umemupa hela.
Mradi tu
Umemupa hela.
Ya soda ipo
Nimempa ndefu ndio.
We, ndio lete hela.
hapa.
Toa, ai we. Lete. Hala, mimi natoa hela ya mboga, mke wangu nampa huyu hela ya mboga.
Aya.
Sasa ninapokuambia kuanzia leo nyumba yangu utaiona pale. Usipite na wala usikanyage.
Au makenchi, ataiona makenchi.
Umeona eh? Wewe unajifanya mwendawazimu, mimi mwendawazimu kuliko hata wewe. Upo? Ndio ninapokuambia na nitakunawa sana. Maana sio kama kutaka nakunawa leo.
Mupashe huyo.
Maana msiache baba leo na nakunawa kwa taarifa yako. Sasa basi Nakwambia leo usifike nyumbani kwangu. Leo kama ndo mwanzo ndo mwisho. Mwanaume barazuli wewe. Nini?
We.
Mboli mboli.
We mama Kianga.
Kwani vipi?
Eh?
Kuna nini hapo?
Mbona kama nanili tamina tamedondoka?
He?
Mama, we mama Kianga.
Eh.
Mbona kama amekufa?
Mbona mimi sielewi somo imekuwaje?
Hey.
Kwani vipi hapa?
Wewe ulikuwa na mchamba?
Wapi?
Mke wangu nachamba mpaka mtu anakufa.
Nani kamchamba?
Wewe hapo umemchamba.
Wapi ndio unataka?
Nani kamchamba?
Wewe.
Wewe hapo ndio uko na mchamba malao. Mimi nakuchamba kama Gea Habibu, nakuchamba kama Dida, nakuchamba kwenye majani. Wewe umemchamba mpaka amekufa. Mimi marehemu nisamee bure, hela yako nimekurudishia, hata sina ugomvi na wewe.
Aka. Ah ah.
Ukasi mama Kihangaiko utajijua mwenyewe.
Kwa mimi utajijua wewe.
Hawe.
Kulareki. Hela imerudi pale pale buku mbili. Mjini mipango shenzi. Kulaleka wamekimbia shenzi. Kwa naogopa mtu aliyekufa wale. Pumbavu zao. Mjini mipango. Yaani hapa nishapata buku mbili ya soda. Tena hapa natoka napeleka umbea konki sehemu. Shenzi, napeleka umbea wakizingua na kufa tena. Tena sasa hivi napeleka umbea wenye 10,000 10,000 raki raki ka 2,000 hawa maskini hawa. Maskini kishenzi tena pale nimekaa nao wananuka jasho la kwapa. Sasa napeleka umbea kuntu. Kwa afu nazimia pwa, nikizimia pwa. Bwana laki yako hii hapo. Kodi ya nyumba. Nadaiwa huku na bado.